Sema hivi, mimi nashangaa na taifa la Kenya. Mwizi, tuseme for example, mtu akirape anafungwa miaka 7, lakini nashangaa Makenzie anafungwa mwaka moja. Hiyo ni ishara gani? Hiyo ni picha gani ya Wakenya? Tunakataa Makenzie, wewe ndio unafaa ufungwe live. Hakuna mambo ya kusema unafungwa mwaka moja. Wewe tukiangalia watu wamekufa, watu wamepoteza uhai, unafungwa mwaka moja kama nani? Who are you? Wewe ni nani ndio ufungwe mwaka moja? Saa ile Wakenya wamekufa, wamama wamekufa, wameuza mali zao, wamedanganywa, wanaenda kufast. Mimi nashangaa hii ni fast gani? Fast ya mashetani na mapepo. Ile kitu tunasema, wewe jaji mwenye umetoa sheria ati Makenzie afungwe mwaka moja, tunasema wewe hauna roho ya utu, hauna roho ya utu. Unafunga kijana akiiba simu unamfunga karibu miaka 10, na mtu ameua zaidi ya watu 500 ikielekea 1000 unamfunga mwaka moja. Hiyo inamaanisha nini? Tunakataa na tunakataa, lazima Makenzie afungwe live, na tutaki kusikia jina kama hiyo, na tuitaki kabisa hiyo jina, na muachane na Ezekiel, yeye hayuko involved kwa hizo mambo. Tumekataa na tumekataa. Kitu kingine, mimi leo sitaongelea kwa Ruto, lakini kitu kinanishangaza tu sana, ndaongea kidogo kwa Ruto. Ruto, mimi nikiangalia kiongozi wako ambaye alikuwa Uhuru. Uhuru alikuwa ni mtu mnyenyekevu na mtiivu na alikuwa na uongozi ndani yake. Na Uhuru, wewe tukiangalia kwa mwaka moja safari zenye umeenda, na tuangalie kwa miaka 10 safari zenye Uhuru ameenda, tunakuja tunapata kitafadhali, ekonomi ya Kenya inaharibika. Na saa hii tunashangaa sana, Uhuru aliacha mafuta ile bei aliacha, wewe umepanda zaidi. Tunauliza, je, hii ni uongozi yenye ulikuwa unasema wewe ni rais wa mahasla? Sisi ni rasola. Kaa ukijua nimetoa wimbo inakuja kuimba tu, na soon hiyo wimbo nakuja nayo. Niko tayari kupigania Wakenya, kupigania mayouth, maana wamekaa juu ya mawe, na ulisema ni mahasla. Huyu ni Blessings, nimeongea.
Thank you, Blessing.